Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angel Kelly. Nimewafahamu RGCM kuanzia mwaka 2023.
Sawa.
Nina shuhuda nyingi lakini leo nitashuhudia ushuhuda mmoja.
Sawa.
Baba, ushuhuda ni rafiki yangu alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake, kwenye ndoa yake, lakini Mungu amemsaidia, amemvusha kupitia hii picha.
Sawa. Picha.
Ndiyo.
Nyinyi watu, hebu jaribuni kufikiria hao watu mlikuwa mnafahamiana na yule aliyeleta picha kama hii?
Hapana, simjui, simfahamu kabisa.
Umfahamu? Kwani wewe ukionaga hii picha unaona nini?
When you see this photograph, what do you see?
Kuna wengine wakiona hii picha wanaona majibu.
Some people, when they see the photograph, they see answers.
My God. What happened?
Kilitokea nini?
Rafiki yangu alikuwa akishika hiyo picha, anaomba, analia, anamwambia Mungu naomba amani.
Kama yule
Anaomba Mungu naomba ndoa yangu iwe na amani kama hii na uchumi wangu ukue kama hawa, kila wanachokifanya na mimi kiwe. Hivi sasa ana amani sana sana, yani sana, na uchumi wake umekua.
Shapalera mahatesikai. This is not normal. The same picture,
Sio jambo la kawaida, ni picha ile ile kwa watu wawili tofauti wakiwa na ushuhuda unaofanana.
different people, the same testimony. Show them both.
Waoneshe picha zote mbili.
Hizi picha zimeletwa hapa na watu wawili tofauti.
These two portraits are brought here by two different people.
Kila mmoja alienda kuitengeneza kivyake, mwingine akawa anakumbatia, anaomba, anafunguliwa.
Everyone made to create in their own accord. One took it and embraced it.
Mwingine akaenda kuikumbatia sijui ndoa yake, familia yake.
Another person, the family was restored.
Imani ni kitu cha ajabu.
Faith is something so strange.
Kwa hiyo kaamua uje nayo.
So start to come with it.
Ndiyo baba, na rafiki yangu mwenyewe huyu hapa alikuwa anaogopa, lakini kamwambia lazima umwambie Mungu.
We.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi picha ina historia kubwa kwenye maisha yangu.
Ina historia kubwa kwenye maisha yako. Sogea hapa.
Hii picha kuna kipindi nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Na kilichonipitisha kwenye hii picha kulikuwa na mtu ambaye naomba naye. Katika kuomba naye, endelea kuomba naye, mara mwisho nikamwambia kwamba ukirudi Dar utaenda kwa evangelisti kusali.
Sawa.
Nikampa direction, nikampa na namba za watumishi, nikamwelekeza kanisa lilipo.
Sawa.
Baadaye yule mtu kama vile akapata kama kuchanganyikiwa. Kwa hiyo alipochanganyikiwa akaanza kusema kama mimi ndo namloga na nina mtandao wangu wa watumishi ambao wenyewe ni wachawi wenzangu Dar, akiwepo mtumishi
Mimi mchawi mkubwa sana, wala usiogope. Jamani, sio kama vile ambavyo hatubebi utukufu, hatubebi na aibu.
Just as we can't carry.
Hakuna neno utanisema mimi likaniaibisha. Sasa unafikiri tunapoenda hatutasemwa?
So do you think where we're going?
Naomba nikuandae kisaikolojia.
Let me prepare you psychologically.
Tarajia makubwa.
Expect a lot.
Lakini katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
But in all this, we are more than conquerors in Him.
Kwa sasa hilo pito likaa kama limeparanganywa maisha yangu.
Yaani yule yule ambaye ulikuwa unataka umuelekeze aje apate msaada, akageuka akasema wewe unamloga pamoja na wachungaji wako pamoja na mimi mchawi mwenzako.
Kwa Kwa sasa hilo pito kama vile hapana, sikufahamu.
Kwani tunafahamiana? Una namba yangu ya simu?
Hapana.
Ndio tumekutana leo uso kwa uso.
Yeah.
Kai.
Kwa hiyo sasa kipindi hicho nikasema basi nitatembea naye hata kama ni mchawi basi na mimi niwe mchawi, ni maisha yangu yawe kama ya kwake. Kwa hiyo nikaendelea na haya maisha ya uchungu na maumivu. Kila nikisikia kulia nitalilia hiyo picha, nitalia, nitalia. Nikaa namwambia Mungu, ikiwa hata kama tabasamu hili ni feki, basi naomba basi urudishe kwenye maisha yangu.
Amen.
Baada ya hapo
Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Ikafika wakati sasa kama yale mapito yameniparanganyua, nikawa mwenyewe sijui kama ni mtumishi wa Mungu au ni mchawi. Kwa
Watu wanaweza wakakusema mpaka ukaja kujiangalia ukasema hivi, kumbe usikute ni kweli.
People can nag at you until later on you might ask yourself, probably it's true.
They can call you a witch to the dimension you come back and say, God help me, I'm not a witch. Kwa hiyo kamwambia Yesu kama tabasamu hili hata kama ni feki, liwe feki kwenye maisha yangu.
So told Jesus, Even if this smile is fake, let it be in my life.
Ukisikia kuumia unaiangalia picha unalia. Unajua kuna mtu mwingine anaangalia online anasema nimeshagundua.
Someone looking at me online and say, now I've discovered.
Anataka akatengeneze na yeye kinyago chake.
He wants to make his own idol.
Utakachokifanya utakuwa unatengeneza kinyago, sio imani.
That will do is going to be an idol, not faith.
Imani ilitakiwa ufanye kabla hujayaona haya.
Faith is supposed to do before seeing
Unapoona haya sasa hivi ukaenda ukasema sasa nachukua, nimeshagundua, naanza kumwabudu Daniel kama papa mtakatifu.
But now, if you take it, I want to worship Daniel like Pope.
Utakuwa umeshachanganyikiwa, wewe ni kichaa. Hawa wote hawakufundishwa na mtu.
That's confusion. These people are not taught by any person.
Ili iitwe imani ni kitu ambacho Mungu anamfundisha mtu, alafu anakichukulia hatua, Si kitu cha kuiga.
For that to be called faith is something God is teaching someone, and someone take measures. It's not something to imitate.
Kwa hiyo uliyesema nishaelewa,
So the one who says I've understood, let me tell you, you were drunk.
naomba nikwambie ulikuwa umeelewa, so umeelewa. Sawa, ehe.
Now,
Kwa hiyo sasa nikiwa nikiangalia picha nasikia amani, kwa sababu kuna kipindi ni aliniparanganywa mpaka nikafika mahali nikawa fanya hivi nihakikishe kama nimeishi au nimekufa. Lakini kingine pia nikiona tabasamu nasikia tena kuishi. Na nikamwambia Mungu siku nikimwona nitamwambia kwamba kuna watu ambao wanapita na wewe wafahamu. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu ya kwamba ili tabasamu lisiishe kwenye maisha yake. Lakini pia kingine kukawa na neno ambalo ulikuwa unapenda sana kusema, mimi rafiki yako evangelist. Kwa hiyo hilo neno likaa linanipa mwendo ya kwamba pamoja na huu mtihani wote wa isolation bado nina rafiki. Kwenye hii picha nikaandika Mathayo 12:20, kuna neno ambalo ulikuwa unasema unapenda kulisema kwamba mwanzi uliovunjika Mungu hata uliopondeka Mungu hatauvunja, wala utambi ufukao moshi hatauzima.
wala utambi Bwana atauzima.
Siku moja nikawa namwambia Mungu kama kafunga safari ya kuja kwenye hilo kongamano la ishara na miujiza Arusha. Nikamwambia Mungu ikiwa basi kwenye na mimi natembea kwenye njia sahihi, basi ninaomba leo nitakapoingia kwenye hili kongamano, prayer point yangu ikawa ya kwanza kuombewa. Kumbuka siku nikawa nimebeba udongo nikasema Mungu ninaomba unitenganishe na miungu.
Sawa.
Ulivyosimama ile kuhubiri ukasema Arusha.
Wapi huko? Kwa ukasafiri mpaka Arusha. Kutoka wapi?
Mbeya. Kwa hiyo ukasema kwamba kuna watu wawili ambao Mungu anaenda kuwatenga na madhabahu ya kwao.
Sawa.
Mmoja ni mwanamke ana miaka kadhaa na mwingine ni mwanaume. Sasa ulivyosema kwamba mwanamke mwenye miaka kadhaa, na ni kweli nilikuwa na hiyo miaka, nikasema it is God. Baada ya hapo nikamwambia Mungu naomba niendelee kukuthibitisha, basi naomba unipe mbegu kwenye hii madhabahu. Siku kadhaa zilizopita kuna watu wawili wakawa wamenitafuta, wakawa na shida na wenyewe wanaishi huko Dar, nikawa nimewaombea, nikawaongoza wakaja kwenye madhabahu ya RGCM na wanaendelea na wokovu. Nikamshukuru Mungu kwamba amenipa tena mbegu kwenye hiyo madhabahu.
Hebu mpe Yesu makofi. Hongera sana. Hongera sana. Bwana awabariki. Hongera pia kwa kuja kusema kwa niaba yake. This beyond human being arrangement.
Hii ni zaidi ya mipango ya kibinadamu.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Faith is the substance of things hoped for,
Na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
The of things that cannot be seen.